Yes, mambo vipi mwana Bongo Info, nikukaribisha tena kwenye chaneli yetu, na kama ni mara yako ya kwanza unaitazama chaneli hii, basi usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha unapata taarifa kila wakati. Naam, leo tunakwenda kuangazia ishu kubwa na skendo inayomhusu rapa kutoka USA, si mwingine tunazungumzia P Diddy.
Yote 9 10, na kuna video ya kaka yetu Simba la Masimba Dangote inasambaa, but I'm not sure kama Simba la Masimba Dangote naye alifanya hivyo vitu, lakini statement yake kidogo inaleta ukakasi kwamba tulifanya vitu ambavyo sio, yani haikutakiwa watu wajue. Ukishatuambia hivyo na P Diddy tukishasikia stori zake, sisi ni moja jumlisha moja is equal to 2. Simba la Masimba Dangote, ukiiona hii video, ukifanikiwa kuona hii video, naomba nialike hata siku moja tupige story kwenye TikTok yetu, utuambie kwamba hujaviona hivyo vitu au uliviona. It's okay.
Yes, tuanzie kwa mwanadada huyu alikuwa akiongea kuhusiana na swala la Diamond Platnumz Simba kukutana na P Diddy. So inasemekana kwamba P Diddy amekuwa akifanya vitendo vya ajabu sana ambavyo hata havimpendezi Mwenyezi Mungu, na ndio maana kwa sasa hivi P Diddy anashikiliwa na polisi huko Marekani. So ishi kubwa iliyopo bwana, kuna baadhi ya wasanii kibao wamehusishwa kutoka na skendo hii ya P Diddy bwana. So tukianzia hapa kwa msanii wetu wa Tanzania Diamond Platnumz aliwahi kuhudhuria bwana kwenye mjengo wa au aliwahi kufika katika mjengo wa P Diddy baada ya kuwa akifanya tour zake huko nje ya nchi, na moja ya watu ambao walihudhuria kwenye mjengo huo ni Diamond Platnumz akiwa na Babu Tale pamoja na mpiga picha wake kwa kipindi hicho Lukamba. So na hawakuweza kusema nini kilitokea, lakini baada tu ya siku chache zilizopita kwa kukamatwa kwa P Diddy, zimeonekana baadhi ya video zikisambaa na kutrend sana, zikihusishwa kuzungumziwa vibaya wasanii hawa ambao walihudhuria katika nyumba ya P Diddy. So tukiachia hapo pia mambo yamekuwa ni mengi kama video nilikusogezea hapo. Ni mwanadada akiwa anaelezea vitendo ambavyo alikuwa akivifanya P Diddy na kupelekea kukamatwa. So ukipata nafasi unaweza kutembelea TikTok, kwenye description hapo nitakupatia jina la mwanadada huyo analolitumia katika TikTok yake. Ameelezea kwa ukubwa zaidi ishu nzima inayomhusu P Diddy na vitu alivyokuwa akivifanya. Sasa tukiendelea kwa ufupi, inasemekana pia msanii Justin Beiber anajutia mpaka sasa hivi kukutana na P Diddy, na inasemekana kwamba P Diddy licha ya kusemekana na pia ni miongoni mwa wasanii ambao wamepita kwa P Diddy Justin Beiber, na amesaidia. Kama nakumbuka kuna kipindi fulani P Diddy aliweza kumzawadia Justin Beiber Ferrari, kama unaitazama kwenye video hii hapo kipindi hicho. So na pia kuna wimbo umeonekana ukisambaa sana na haujulikani ni jina gani. So inavyosemekana ni wimbo wa Justin Beiber, japo hajaupatia jina, lakini kwa wengine wanasema ni AI bwana ndio wameweza kutengeneza wimbo huo. So ni akili bandia imeweza kutengeneza wimbo huo, inaweza kuwa pia usiwe wake, lakini ukiwa na vocal kama ya Justin Beiber unaelezea maisha yake kwamba anajutia kukutana na P Diddy na mateso aliyopitia pale, anajutia hata afurahii umaarufu wake. So kwa namna moja au nyingine anatufundisha kwamba katika mafanikio hakuna njia rahisi. So hatujui nini kilimkuta Justin Beiber, lakini nikufahamishe tu kwamba pia amepita kwenye mikono ya P Diddy. So kwa vitendo anavyofanya P Diddy, je, unadhani atakuwa amemfanyia pia Justin Beiber? Mimi na wewe hatujui. Tukiachia hapo, pia kuna msanii Burna Boy. Kumekuwa na baadhi ya sound inasikika kwamba Burna Boy amewahi kukutana na P Diddy na ameweza kufanyiwa vitendo vya ajabu. So bado tuko kwenye sitofahamu na ile sauti watu wameweza kuidiscuss sana na kuijaji, wengine wakiwa wanatetea na wengine wakiwa wanakandia kwamba Burna Boy amefanyiwa vitendo vya ajabu na msanii huyo P Diddy kutoka Marekani. So Burna Boy yeye pia ameweza kuzungumza na kukanusha hajawahi kuwa na ushikaji sana na P Diddy, ila tunafahamu kwamba ukiwa star bwana, utazungumziwa kwa njia tofauti tofauti. So cha kukuomba mimi ni wewe kusalia hapa kwenye chaneli hii kwa kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha tu unapata Habari zote kuhusiana na hii skendo inayomhusu P Diddy. Kwa sasa hivi anashikiliwa na polisi na yuko katika gereza ambayo inasemekana ni gereza la hatari sana huko USA. So kwa update zaidi, ili kuendelea kujua kinachoendelea kumhusu P Diddy na skendo yake, ni wewe kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha tu taarifa zote zinazotoka kuhusiana na issue hii hazikupiti. So endelea kusalia hapa kwa habari zaidi.